Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa ambayo inatufikia kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yenye kichwa cha habari kinachosomeka Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA, taarifa kwa umma kuhusu mauaji ya watoto wa Njombe. Kwa kipindi cha takribani mwezi mmoja sasa, kumekuwa na habari za kutisha kutoka mkoani Njombe ambako vyombo vya habari mbalimbali vimeripoti kuwako kwa mfululizo wa mauaji ya watoto wapatao 10 ambao wametekwa na kuuawa kwa kuchinjwa katika maeneo mbalimbali ya halmashauri ya mji wa Njombe na halmashauri ya wilaya Njombe. Imeelezwa kupitia taarifa hizo kuwa wanaosadikiwa kuwa watekaji na wauaji wa watoto hao wamekuwa wakikata baadhi ya viungo kama vile meno, sehemu za siri na macho na kuondoka navyo kabla ya kutelekeza miili hiyo. Katika hali ya masikitiko na majonzi makubwa ya taarifa hizo za ukatili wa kinyama dhidi ya watoto wetu, BAWACHA Taifa linatoa salamu za pole na rambirambi kwa familia na ndugu wa watoto hao waliotekwa na kuuawa kikatili. Tukiwa akina mama tunatambua wakati mgumu wa maumivu makali yasiyo na mfano ambayo familia hizo zimelazimishwa kupitia kutokana na matendo ya kifedhuli ya baadhi ya wanajamii wenzetu. Naungana na wanawake wenzetu wa Njombe na maeneo mengine nchi nzima kuwalilia watoto hao ambao uhai wao umekatizwa kikatili bila hatia yoyote. BAWACHA Taifa kupitia taarifa hii tunalaani vikali mauaji hayo na wote wanaohusika na unyama huo dhidi ya watoto wetu ambao ni mojawapo ya makundi maalum kwa ajili yetu yanayostahili kulindwa, kupendwa na kuthaminiwa, si kwa kufanyiwa ukatili wowote ule. Taarifa zinasema kuwa mauaji hayo yanachochewa na imani za kishirikina, hasa kwa ajili ya kutafuta mafanikio ya utajiri, kupandishwa vyeo kazini na kuondoa nuksi. BAWACHA tunasema wazi kuwa hakuna sababu yoyote inaweza kukubaliwa ndani ya jamii ya inayostaarabika na inayotambua haki za binadamu kuhusu mauaji haya. Tunaitaka serikali kupitia vyombo vya dola kama ilivyotoa kauli kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ndani ya Bunge ichukue hatua zote zilizoko ndani ya mamlaka zake kisheria kukomesha vitendo hivi vya kikatili kwa watoto mara moja, kwa kuwasaka wahusika na kudhibiti kabisa mtandao unaohusika na mauaji hayo. Tunasisitiza swala la kudhibiti mtandao wa wahusika kwa sababu katika miaka ya hivi karibuni Watanzania wameshuhudia kuongezeka kwa vitendo vya utekaji, mauaji na utekelezwaji kwa miili ya watu waliouawa, lakini hawaoni hatua madhubuti za kukomesha hali hiyo kutoka kwa mamlaka husika, hususan vyombo vya dola. Badala yake matukio haya yanazidi kujirudia, kushamiri na kusambaa sehemu mbalimbali za nchi yetu. Tunaitaka serikali kuchukua hatua za haraka za muda mfupi na muda mrefu kutaarifu umma ili kuondoa hofu iliyowakumba watoto na wa Njombe na wazazi wao kwa sasa, hivyo kuishi bila amani na utulivu kutokana na tishio kubwa la haki yao ya kuishi. Tunatoa wito kwa jamii yetu kutambua kuwa watoto wanastahili haki ya kulindwa dhidi ya ukatili wowote na mahali popote, iwe ni nyumbani, shuleni au maeneo mengine yote wanapokuwa. Hili linapaswa kuwa jukumu adhimu kwa kila mmoja wetu katika jamii. Halima James Mdee, mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, ndiye ambaye ametoa taarifa hii, ambaye pia ni mbunge wa Kawe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ametoa taarifa hii kwa umma na tunaomba muipokee na muichukulie kwa uzito, kwa sababu watoto 10 kuuawa katika mazingira ambayo ni tatanishi, kuhusishwa kwa imani za kishirikina, kunyofolewa viungo vyao vya baadhi vya mwili sio jambo la kawaida ambalo Watanzania tumezoea kuliona. Kwa hivyo tunapaswa kukemea sote kwa pamoja. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Tuambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.